Mvua kubwa iliyoambatana na kimbunga iliyonyesha usiku wa kuamkia jana katika kijiji cha Msanda Muungano, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa imezua na kuvunja nyumba 43, 10 kati ya hizo kuharibika kabisa na kuacha familia zaidi ya 70 bila ya makazi.
Kituo hiki kimefika kijijini hapo na kukuta hali tete, huku viongozi wa kijiji hicho na wakazi wa kijiji hicho wakifanya juhudi za kukusanya mabaki ya mabati na wengine wakijaribu kujengelea palipobomoka. Charles Kanoni ni diwani wa kata ya Msanda Muungano. Huyu hapa anasema.
Napenda kutoa taarifa ya maafa yaliyotokea mnamo tarehe 12 saa 2 usiku ya mvua kubwa iliyokuwa imeandamana na upepo mkali ambao ulisababisha nyumba 42 43 kudondoka na zingine kuanguka ukuta.
Wahanga wa maafa hayo ni pamoja na wazee wasiojiweza na wenye ulemavu wa macho. Wanasema serikali iwape msaada wa kurejea katika hali ya maisha waliyozoea.
Chakula ndio hivyo nacho kimeharibika, ndio maana nasema nyumba na chakula. Niambia serikali inisaidie jengo na chakula.
Tuti kwamba wanasaidia namna ya zenga hapo.
Serikali anaomba imsaidie namna ya kujenga hapo pamoja na habari ya chakula pia, maana ameathirika kiuchumi.
Upepo ukaanza kuvuma. Sasa nikasema ngoja nikimbie niende nyumbani. Basi kukumbuka hapo, kushtukia nikaona nyumba imeanguka. Ndio nikakimbia na mtoto. Nisaidie mabati na ujenzi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Msanda Muungano A anaeleza namna serikali yake ilivyojipanga kuwasaidia wahanga na masikitiko yake juu ya uongozi wa wilaya na mkoa kushindwa kufika kwa wakati na kuona hali halisi.
Serikali ya kijiji imeamua kuwafidia angalau kidogo debe moja moja la mahindi kabla serikali inafanya mpango wao, kwa sababu hapa tangu tupate msiba huu wa kuangukiwa na nyumba hatujaona kiongozi yoyote yule amefika kututembelea kama wewe mwandishi wa habari ulivyokuja kututia moyo.
Hii ni sehemu ya madhila yaliyotokea ambapo jengo la jiko kwa ajili ya kituo cha afya Msanda Muungano limezuliwa na bati kutupwa kisha kuchanwachanwa na ambapo haziwezekani kabisa kutumika tena. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Wile Sumia, Channel 10.